Angalia Waarabu kuanzia mwaka wa 48 na ule mwaka wa 56 na mwaka wa 63, 67 na 73 walikuwa na slogan gani ya kulifuta taifa la nini? Wasikumbukwe tena. Na hii doctrine amechukua pia Iran, ingawa si Mwarabu, kwamba hawafute nani? Israel. Hii ndio hoja ambayo pia Iran inashindwa na Israel katika Umoja wa Mataifa. Sababu Israel inajenga hoja kwamba Iran anataka afanyaje? Kunifuta. Mwarabu hata kamwe hataweza kushinda.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Jeff Massawe kwa ajili ya uchambuzi, na leo ambacho nilikuwa natamani sana tungechambua kuhusiana na migogoro walionayo Wayahudi na Waarabu. Tunaona kama ni watu ambao ni mapacha wenye uadui, kwa sababu kwanza kwa asili yao wanasema wote wanatokana na kizazi cha Ibrahim, lakini ni mmoja wa watu ambao hawapatani kabisa, jamii ambazo zimekuwa kama maadui wa muda mrefu sana. Karibu sana mwalimu, tuingie kwenye kipindi.
Asante ni wasikilizaji, habari za muda huu. Shalom shalom, karibu.
Ndio, tuanze hapo moja kwa moja, labda kihistoria, huu mgogoro wao unatokana na nini? Waarabu pamoja na Wayahudi, wao wamebaki na mgogoro huo wa siku nyingi.
Okay, asante. Ni mgogoro wa kifamilia upo ambao ulianzishwa na Ibrahim mwenyewe au mama zao kifupi. Maana wanaume mara nyingi si chanzo cha mgogoro, ni wamama. Na lazima tueleweke pia, Waarabu maana yake ni watu wa jangwani.
Okay.
Ehe. Na Waarabu wa kwanza ni ukoo wa Yoktan.
Sawa sawa.
Hata kitabu naye hichi hapa nimekishika inaitwa Al-Laikari Maktum, ambacho kimenyofua katika vipengele vingi vya Biblia na historia.
Okay.
Wana pia na wanakiri hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo kuna ukisoma Mwanzo sura ya 10. Sasa naomba nitumie nijenge kwa Biblia.
Ndio.
Ambayo ni kitabu ambacho nakiamini na ni kitabu cha siku nyingi.
Sawa.
Waarabu, neno Arabs, Wayahudi wanaita Araba.
Okay.
Maana ya Araba ni jangwa.
Sawa.
Kwa hiyo hawa walikuwa wanakaa watu wa jangwa. Lakini pia tunaongelea tu neno tu jangwa, kile kizazi kilikaa kule kwa kina asili yao. Asili yao ni ipi? Ni kuna mtu mmoja anaitwa Yoktan.
Okay.
Huyu ni mtoto wa ni ukoo wa Shem. Ukisoma Mwanzo sura ya 10 utaona Shemu alimzaa mtu mmoja anaitwa Arfaxad.
Okay.
Arfaxad akamzaa Sela. Sela akamzaa Eberi.
Okay.
Sasa ile Eberi nakuja akazaa hao kina Seru, kina Pelegi, kina Yoktan na kadhalika. Sasa hao walikuwa wameelekea huko upande ule, wakahamia upande wa mashariki sana ambao ni Yaman. Hao ndio wakaitwa Waarabu. Na ule baada ya ule mnara wa Babeli kugawanyisha lugha zilifanyaje? Zilichanganyika. Kwa Kiarabu ni zao pia la lugha ya Babeli. Ila kuna watu wanasema kwamba Ibrahim alikuwa ni Mwarabu kwa sababu alitoka Iraq, Uri wa Kaldayo. Uri wa Kaldayo si Waarabu. Kikaldayo na Kiarabu ni lugha mbili tofauti.
Nataka ngoja kabla hujaenda sana. Umetutajia Yoktan, Arfaxad. Hatujaona Ibrahimu akiingia hapo wakati tunasema babu wa Waarabu na Wayahudi ni huyo Ibrahimu mmoja.
Ibrahimu ni kizazi cha 10 kutoka kwa Shem.
Okay.
Yule baada ya yule Eberi kumzaa Pelegi. Pelegi alivyozaliwa ndio wakati dunia inagawanyika.
Sawa sawa.
Sasa ukisoma kwenye lugha yao dunia ili drift. Maana yake ilipatikana tetemeko kubwa sana. Imeandikwa kwenye Biblia.
Ndio.
Tetemeko ambalo liligawa mabara.
Sawa sawa.
Hii dunia ilikuwa ni Pangea, ilikuwa imeshikamana. Kwa kuna wakati baada ya mnara wa Babeli, Mungu aligawanyisha mabara. Ilitokea bara la Amerika, Asia, kadhalika. Lakini watu walikuwa na jamii moja na lugha moja. Kwa hata hizi rangi bwana simulizi, ni Mungu alifanya iwe hivyo.
Okay.
Na hivyo kugawanyisha mabara, system za dunia zilikuwa zimebadilika. Climate. Maana kuna watu weupe sana na wengine na blue eyes, wengine weusi sana. Hata hapa tu hata Tanzania kuna watu ambao ni weusi kuliko wewe.
Kweli.
Kama hii mic.
Ndio.
Kama wale wa Sudani, wale wa Kushi. Weusi sana. Ingawa kuna sababu ya ukoloni nini, kuna kitu kinaitwa Afrocentric.
Ndio.
Afrocentric ni breed ya Eurocentric. Maana Eurocentric wazungu walijinyanyua wakaweka ubora wa ngozi.
Ndio.
Kwamba ngozi yao ndo bora. Na sababu mtu mweusi alitawaliwa naye akatengeneza Afrocentric kwamba ngozi nyeusi ni nini? Ni bora kuliko ngozi ya mtu mweusi. Ngozi mtu mweupe. Sasa kwa picha hiyo utaona kuna mgawanyiko. Sasa yule Pelegi sasa ndo alimzaa mtu mmoja anaitwa Leu. Leu akamzaa mtu anaitwa Serugi. Serugi akamzaa Naori, Naori akamzaa Tela babake Ibrahim. Tela akamzaa Naori tena mwingine akaita jina la baba yake, akamzaa pia Haran na akamzaa na Ibrahim.
Kwa hiyo Rutu, ukisikia Rutu, Rutu ni mtoto wa Harani ambaye babake alikufa mapema, Ibrahim akamchukua mtoto wa kaka yake ambao ni Rutu.
Okay.
Kwa Ibrahimu sasa anakuja akamzaa nani? Ishmaeli.
Okay.
Akaja akamzaa na Isaka na wale watoto sita, kina Zimran, kina Madai, kina Midian. Hata ukisikia Midian ambao Musa alikimbilia kule, hao ni watoto wa nani? Wa Ibrahim.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa wale watoto sita wa Ibrahim na Ishmaeli anakuwa wa saba, ndio waliunda kizazi kinaitwa kizazi cha Mashariki.
Okay.
Wana wa nini? Wa Mashariki. Sasa akabaki Isaka katika ile jengo la baba yake pale Kanaani. Kwa sasa Ibrahimu ukiangalia ni kizazi cha kule juu, Waarabu tayari washakuwa kutoka kwa Yoktan. Ndio maana Ibrahimu alikuwa ni Mwibrania.
Okay.
Sawa, na Kiarabu na Kiebrania nikawa wanaingiliana kidogo, lakini wanatofautiana, ni lugha mbili tofauti.
Sawa.
Hebu kwa tuthibitishe, nipe Mwanzo 25 kuanzia mstari wa kwanza.
Sawa, Mwanzo 25 mstari wa kwanza anasema Abraham alioa mke mwingine jina lake Ketura. Ketura alimzalia Abraham Zimrani, Yokshani, Medani, Midiani, Ishbaki na Shua. Yokshani alimzaa Sheba na Dedani, na wazao wa Dedani walikuwa Washuru, Waretushi na Waleumu. Watoto wa Midiani walikuwa Efa, Eferi, Henoki, Abida na Elda. Wote hao walikuwa wazao wa Ketura.
Endelea.
Abraham alimrithisha Isaka mali yake yote, lakini watoto wa kiume wa masuria wake akawapa zawadi, na wakati alipokuwa bado hai aliwapeleka katika nchi ya mashariki, mbali na Isaka mwanawe.
Nchi ya nini? Ya mashariki, mbali na Isaka mwanawe.
Mwanawe.
Hebu soma Mwanzo 28 mstari wa kwanza.
Hivyo Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza akisema, usioe mwanamke yeyote Mkanaani, nenda Padani Aramu, nyumbani kwa babu yako Bethueli, ukaoe mmojawapo wa binti za mjomba wako Labani. Mungu mwenye nguvu na akubariki, upate wazawa wengi na kuongezeka, ili uwe jamii kubwa ya watu.
Endelea.
Akubariki wewe pamoja na wazao wako kama alivyombariki Abraham, upate kuimiliki nchi ambamo unakaa kama mgeni, nchi ambayo Mungu alimpa Abraham. Basi Isaka akamtuma Yakobo, naye akaenda Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mwaramu, kaka yake Rebeka mama yao Yakobo na Esau.
Asante. Sasa kwa Yakobo ukienda kusoma pale anaenda upande wa mashariki.
Ndio.
Sasa akaenda kwa upande wa ndugu zake ambao alikuwa mashariki.
Ndio.
Sasa point inayokuja iko hivi. Ibrahim alipewa nchi ya nani? Nchi ya Kanaani. Ila wale watoto sita pamoja na Ishmaeli akawahamisha mahali hapo, akawapeleka upande wa nani?
Ndio. Ndio.
Wa mashariki.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Mashariki unachukua sasa hiyo eneo la Hijaz, Saudi Arabia, unachukua Kuwait, unachukua Qatar, unachukua UAE. Kote umeenda wana nini? Wa mashariki. Lakini Iraki si upande wa nini? Wa mashariki.
Okay.
Iraki ilikuwa inakaa watu wale wa Kaldayos na wa Kushi walikuwa wanakaa pale Iraki. Maana Nimrod mjenzi wa Iraki ambao ni Mesopotamia ama Babeli ilikuwa ni Mkushi ambao ni Nimrod.
Sawa sawa.
Na Ibrahim alikuwa ni Muibrania. Hakuwa na asili yoyote ya Kiarabu. Kwa hiyo kule Waarabu walikuwa wakai Iraq. Waarabu ni wahamiaji wa nini? Wa Iraq. Hichi kitabu kinaongelea hichi.
Ndio.
Mtu kama hichi kitabu kinunue.
Okay.
Waislamu wakikiri Waarabu walihamia wapi? Iraq.
Okay.
Wakaanzisha jamii zao. Kwa ina maana Iraq ilikuwa si nchi ya Waarabu. Sasa Waarabu hawa watoto wa Ishmaeli na wale sita hawakuwa Waarabu.
Ndio.
Walikuwa ni Waebrania.
Okay.
Hebu soma Mwanzo 14.
Sawa, mstari wa kwanza anasema, wakati huo mfalme Amrafeli wa Shinari, mfalme Arioko wa Elasari, mfalme Kedorlaomeri wa Elamu na mfalme Tidali wa Goimu walipigana vita dhidi ya Bera mfalme wa Sodoma, dhidi ya Bersha mfalme wa Gomora, Shinabu mfalme wa Adima, Shemeberi mfalme wa Seboimu na dhidi ya mfalme wa Bela, yaani Soari.
Ndio. Endelea.
Wafalme hao watano waliunganisha majeshi yao katika bonde la Sidimu, yaani bahari ya chumvi. Kwa muda wa miaka 12 walikuwa wakimtii mfalme Kedorlaomeri, lakini mnamo mwaka wa 13 walimwasi. Mnamo mwaka wa 14 mfalme Kedorlaomeri na wale wafalme wenzake walikuja na kuwashinda watu wa Refaimu huko Ashtaroth Karnaim na Wazuzi huko Hamu na Waemi huko Shawe Kiriathaimu na Wahori huko mlimani kwao Seiri, wakawafukuza hadi Elparani mpakani mwa jangwa.
Ndio. Endelea. Ndio.
Kisha wakarudi nyuma mpaka Epshipati, yani Kadesh, wakaivamia nchi yote ya Waamaleki na kuwashinda Waamori waliokaa Hasasoni Tamari.
Endelea.
Ndipo mfalme wa Sodoma, mfalme wa Gomora, mfalme wa Adima, mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela, yaani Soari, wakaingia vitani katika bonde la Sidimu kupigana na Kedorlaomeri mfalme wa Elamu, Tidali mfalme wa Goimu, Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne dhidi ya wafalme watano.
Endelea.
Bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Kwa hiyo wafalme wa Sodoma na Gomora walipokuwa wakikimbia vita, wakatumbukia humo, lakini wengine wakatorokea mlimani. Basi wale walioshinda wakateka mali yote ya Sodoma na Gomora, kadhalika na mazao yao, wakaenda zao. Walimteka hata Loti mwana wa nduguye Abraham aliyekuwa anakaa Sodoma pamoja na mali yake, wakaenda zao.
Maliza hiyo inayofuata.
Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda kumwarifu yule Mwebrania Abraham wa 13 ambaye alikuwa anaishi karibu na miaroni ya Mwamori Mamre.
Mstari wa ngapi? Tulia. Akamwambia Ibrahim nani? Mwa Ebrania.
Mwebrania. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa maana Ibrahim alikuwa nani? Mwebrania, si Mwarabu.
Mwebrania. Okay.
Mwarabu haongei Kiebrania. Ndio maana pale Kiarabu na Kiebrania lugha mbili tofauti.
Tofauti.
Kiarabu kilikuwepo. Kwa Ibrahim alikuwa ni Mwebrania na katika hiyo andiko umeona kuna vita ikiongozwa na mfalme wa Elam Kedorlaoma.
Okay. Ndio. Ndio.
Elam ndio Iran leo. Kwa Iran ilianza fujo kitambo.
Okay. Okay.
Ilianza kupambana na wafalme wa Mashariki ya Kati. Mpaka leo Iran inapambana na wafalme wa Mashariki ya Kati. Sasa huyu Ishmaeli ambaye wanasema ndio Mwarabu, hichi kitabu kinasema hivi, inaitwa Alaika al-Maktumu, ukurasa wa 8.
Ndio.
Ukurasa wa 8.
Ndio.
Ama kuhusu msafara mitatu mingine, Bukhari ameipokea kwa urefu wake kutoka kwa Ibn Abbas, hadithi inayonyanyuliwa mpaka kwa Mtume. Katika upokezi wake na ufupi wa kisa hicho ni kwa Ismaili alayhi wasalam alipokuwa na kujifundisha lugha ya Kiarabu kutoka kwa kabila la Jurhum, walimpenda sana na hivyo wakamwozesha na mwanamke. Wakamwozesha nani? Na mwanamke.
Ndio.
Sasa tuko sawa, tuko pamoja.
Ndio.
Sasa hichi kitabu cha Alaika al-Maktum kinaongea kwamba Ismaili alifundishwa nini? Kiarabu na kabila la Jurhum.
Kiarabu. Ndio.
Sasa kulingana na hichi kitabu, Jurhum walikuwa ni watu ya Yaman ambao ndio ukoo wa Yoktan kule.
Okay.
Kwa maana Ishmaeli hakujua Kiarabu.
Sawa sawa.
Kiarabu amejifunza kutokana na nani? Na Waarabu wa asili ambao wako pale.
Okay.
Kwa sababu walifanya intermarriage kile kizazi, na wao wazao wa Ishmaeli na watu wa mashariki pia wanaitwa nini?
Waarabu.
Waarabu.
Okay.
Kwa ndio kwa umetopokea kule, lakini Ishmaeli ndo akabaki kutunza kile, naona Isaka akabaki kutunza kile kizazi cha nani? Cha Kiebrania.
Sawa sawa.
Ambao mpaka Kiebrania kipo. Sasa huyu ni nani? Isaka. Sasa ugomvi wao ulitoka wapi? Ugomvi wao kati ya hawa Waarabu, sababu ukishaingia katika jamii ukishafanya intermarriage wakachangamana.
Ndio.
Sasa Ishmaeli kumbuka aliondolewa kwao. Na alisababisha kuondolewa kwao ni Sara.
Ndio.
Sara alifanyaje? Aondoke. Na kabla hata kuondolewa katika wakati ni amezaliwa, mama yake alishafukuzwa akiwa ni mjamzito.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ukisoma ile 16:20, hebu nisomee Mwanzo.
Mwanzo 16:20.
Sasa hapo Mungu, malaika wa Bwana akamwambia rudi kwa bibi yako ujinyenyekeze kwake.
Kwa bibi mkubwa wako.
Ujinyenyekeze. Sio shindana naye. Sababu Ishmaeli alipopata mimba nani Ajiri, akajiona kwamba yeye ni mke bora kwa Ibrahim.
Okay.
Unajua mwanamke akiwa mgumba afa mwanaume akapata mke mwingine akawa na mimba, mara nyingi ugomvi wa mama unapokuwepo.
Ndio. Mwanzo ngapi?
16, tuanze mstari wa 12.
Mwanzo 16.
Unaona?
Sawa. Mstari wa 12 anasema ndio.
Sasa naomba nieleze kidogo. Kwa hiyo alivyorudishwa kwa bibi yake, lakini kuna maelezo ambayo malaika alimwambia hadi huyo Hajiri kuhusu huyo hatima ya nani?
Ndio. Ndio.
Ya mtoto aliye tumboni mwake, atakuwa nani duniani. Soma mstari wa 12.
Anasema Ishmaeli ataishi kama punda mwitu.
Tuanze mstari wa 10.
11 au wa 10. Mstari wa 10 anasema zaidi ya hayo malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia Hagari, nitawazidisha wazao wako hata wasiweze kuhesabika kwa wingi.
Ndio.
Kisha huyo malaika wa Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe ni mjamzito na utajifungua mtoto wa kiume, utamwita Ishmaeli, maana Mwenyezi Mungu amesikia mateso yako.
Ndio. Maana Ishmaeli Mungu amesikia mateso yako. Kila maana Ishmaeli alianza kuteseka tangia tumboni. Lakini Mungu akambariki kwamba atakuwa wako, watakuwa ni uzao mwingi.
Sawa sawa.
Na maana alivyohamia kule kwa sehemu ya Waarabu, akachangamana akawa ni mkuu wa Waarabu kule wote kule. Kwa akawa taifa kubwa sana. Endelea na andiko.
Mstari wa 12 anasema Ishmaeli ataishi kama punda mwitu, Atakuwa adui wa kila mtu na kila mtu atakuwa adui yake, ataishi akiwa adui wa jamaa yake.
Ataishi, atakuwa adui wa jamaa zake.
Wa jamaa yake.
Kwa maana uadui ulianzia pale. Sasa hatima ya Ishmaeli kwa kile ambacho Ibrahim alikifanya.
Ndio.
Maana Mungu alisema kwamba atampa Ibrahimu mtoto kwa Sara. Ile walivyo wamechelewa kuzaa, Sara akaweka mpango wa kando kwamba chukua mjakazi wetu uzae tupate mtoto kwa njia yake. Kwa sheria ya zama zile ilikuwa ni rahisi tu, ilikuwa ni jambo la kawaida kwamba yule Ishmaeli anakuwa mtoto wa nani?
Ndio.
Wa Ibrahim na Sara, si wa Hajar. Lakini baada ya Sara baadaye akaja akamkataa.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Sasa maandiko yanasema kwamba atakuwa punda mwitu kati ya nani? Ya nduguze. Na atakuwa adui kwa jamaa zake ambao ni hawa Waebrania sasa hawa na Isaka.
Kwa jamaa zake ndio. Okay.
Sasa punda mwitu ana sifa gani? Hebu nisomee Ayubu 39.
Ayubu 39.
Kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8.
Mstari wa 5 anasema Ayubu, nani aliyemwacha huru punda mwitu? Nani aliyewaacha waende kwa kuwafungua? Mimi niliwapa jangwa liwe makao yao, mbuga zenye chumvi kuwa makazi yao. Hujitenga kabisa na makelele ya miji, hasikilizi kelele ya kumfanyisha kazi. Hutembea tembea milimani kupata malisho na kutafuta chochote kilicho kibichi. Je, nyati atakubali kukutumikia?
Tosha. Maana nani aliyemweka punda mwitu akae jangwani?
Ndio.
Acha punda tunawafuga nyumbani, punda mwitu.
Ndio.
Kuna maana Mwarabu anakaa wapi?
Jangwani.
Jangwani. Kwa hiyo Ishmaeli akapelekwa wapi? Jangwani. Nani alimweka punda mwitu awe huru? Kwa Waarabu siku zote hawataki kusikia kilio, hawataki kuwa kusimamiwa na watu.
Okay. Okay.
Mwarabu siku zote anataka kujitawala mwenyewe na anakaa jangwani.
Mwenyewe.
Cha ajabu, ushaona Mwarabu amekonda?
Hapana.
Wewe unakaa huko kwenye sehemu huko Iringa, sijui ni sehemu ya rutuba, lakini umepigika kiuchumi.
Sawa sawa.
Umekonda. Mwarabu anakaa jangwani lakini amenenepa tu.
Ndio.
Ana afya. Siku zote anatafuta maji kama vile punda mwitu alivyo anatafuta maji. Na tabia punda mwitu ni kwamba wakati wa kiangazi anakula vitu vikavu na wakati wa masika anakula vitu vibichi. Kwa hiyo Mwarabu siku zote anakula tende, anatafuta maji na kadhalika, na Mungu amewapa mali.
Ndio.
Ila punda mwitu amekosa kitu hichi. Punda mwitu hana akili.
Okay.
Mwarabu hana akili.
Okay.
Mwarabu kumhamisha tu ni simple, hasa kama kuna nini?
Pesa.
Kuna pesa. Maana Mwarabu hapendi shida, anakaa jangwani. Sasa point inayokuja iko hivi. Sasa huyu Isaka ana agano tofauti.
Okay.
Agano tofauti.
Tofauti.
Kwanza tuangalie mzozo wao ulianzia wapi. Hebu nipe ile Mwanzo 16, Mwanzo 21.
Mwanzo 21.
Ehe, soma hapo Mwanzo 21.
Okay.
Ushafika?
Mstari wa ngapi Mwanzo 21?
Naam.
Mwanzo 21 mstari wa ngapi?
Mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema,
Mpaka wa 10.
okay. Baadaye Sara alimwona Ishmaeli mtoto wa Abraham aliyezaliwa na Hagari Misri akicheza na Isaka mwanawe. Basi Sara akamwambia Abraham, mfukuze mbali mjakazi huyu na mwanawe, haiwezekani kabisa mtoto wa mjakazi kurithi pamoja na mwanangu.
Sasa kusoma katika maandiko yanayofuatia pale, Ismaili alikuwa na Ziaki pamoja na yule mama.
Okay.
Sasa Ziaki ambaye inaongelewa pale kwamba mama yake Ishmaeli alimwambia ingawa Isaka amezaliwa na Sara, wewe ni kijana wa kwanza, wewe ndio nani?
Ndio.
Mrisi.
Okay, wewe ndo mkubwa.
Ndio maana akasema mwana wa mjakazi hawezi kulisi na mwana wa muungwana.
Okay.
Mwana wa muungwana maana yake kwa English ni noble family.
Okay.
Zamani iko hivi, ukizaliwa na mtumwa, hata babako ni mfalme, ukazaliwa na mama mtumwa, unakuwa nani?
Ndio. Ndio. Mtumwa.
Mtumwa. Sasa maana wafalme huwa wanaoa watoto wa kifalme ama vizazi ambavyo ni bora.
Okay. Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa mwisho wa picha ikawaje? Huyu alifukuzwa, ingawa Ibrahim hakupenda, lakini Mungu akamwambia muondoe.
Ndio.
Sasa Mungu alikuwa na mpango mkubwa.
Ndio.
Sasa mpango mkubwa ambao alikuwa nao ni upi? Ambao tayari alikuwa ameshauweka kwa Ibrahim nyuma kabla ya 21.
Ndio.
Hapo sasa nisomee 17 hapo. Nataka tujenge msingi afu tumalizie hapa hii mada.
17.
Ehe. Mwanzo.
Mwanzo 17.
Anza mstari wa 18 mpaka 20.
18 anasema, basi Abraham akamwambia Mungu, laiti ungelikubali ahadi yako hiyo imuhusu Ishmaeli. Mungu akamjibu, la, ila mkeo Sara atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita Isaka. Nitaimarisha agano langu kwake na wazawa wake kuwa agano la milele.
Umeona eh? Kwa aliyopewa agano la milele nani? Isaka.
Ndio.
Na Isaka alikuwa anamwakilisha Kristo.
Ndio.
Kwa ni agano la nini? La milele, kwamba Mungu, Ibrahim akamwambia Mungu kwamba Ishmaeli akae mbele yako ufanye agano naye. Mungu akasema la, yani no.
Okay.
Sara atakuzalia mtoto utamwita Isaka. Na nitafanya agano imara kwake kuwa agano la nini? La milele. Sasa agano la milele ni agano ambalo linamtabiri Masihi ambaye ni Kristo.
Sawa.
Hebu nipe 3:16 wa Galatia.
Wagalatia 3:16.
Huyo Isaka ambaye alikuwa ni uzao wa Ibrahimu alikuwa anamwakilisha Kristo. Soma.
Okay.
Sawa, mstari wa 16 anasema basi Abraham alipewa ahadi, yeye pamoja na mzawa wake. Maandiko hayasemi ni wazawa wake, yaani wengi, bali yasema na mzawa wake, yaani mmoja, naye ndiye Kristo.
Nani? Ndiye Kristo. Kuna maana wazao wa Ibrahim hawahesabiwi kwa maana ya damu, wanahesabiwa sababu ya nini?
Okay.
Agano ambayo ni ya Isaka ndio anatoa nini? Anatoa kizazi cha Ibrahim cha agano.
Sawa.
Hebu nipe Warumi 9 kwanza mstari wa 6.
Warumi 9. Sawa, mstari wa 6 anasema sisemi kwamba ahadi ya Mungu imebatilika, maana si watu wote wa Israeli ni wateule wa Mungu,
Endelea.
wala si wazawa wote wa Abraham ni watoto wake wa kweli, ila kama yasemavyo maandiko matakatifu, wazawa wake watatokana na Isaka.
Wazao wake watokana nani? Na Isaka.
Na Isaka.
Na ndani ya Isaka toka nani? Kristo, ambao kuna agano la nini? La milele. Ndio maana malaika Bwana alimwambia Hajiri, nenda kajinyenyekeshe kwa nani?
Okay.
Kwa bibi yako.
Mkubwa wako mkubwa.
Kwa hiyo ina maana ili Mwarabu apate agano la milele, amfuate nani?
Ndio.
Anyenyekee kwa bibi yake ambaye ni nani?
Okay. Haje na Sara.
Sara, ambao ndiye kuna Isaka, ndani ya Isaka anatoka nani? Kristo. Huyo ndio kizazi kile kiko pale.
Anasema mstari wa 8, ndiyo kusema si wale waliozaliwa kimaumbile ndio watoto wa Mungu, bali wale waliozaliwa kutokana na ahadi ya Mungu ndio watakaoitwa watoto wake.
Umesikia vizuri eh? Sasa hiyo ndio ni maana ya agano ambalo limewekwa pale. Ila kwa Ishmaeli alibarikiwa baraka za kimwili. Sasa turudi katika Mwanzo 17 mstari wa 20.
Okay. Ngoja nimalizie mstari wa 9, anasema maana ahadi yenyewe ni hii, wakati maalum nitarudi naye Sara atapata mtoto.
Ndio. Kwa ina maana sasa mtoto wa Ibrahim wanaitwa kupitia nani?
Okay.
Isaka. Sasa rejea kule saa 17:20 tuangalie Ishmaeli alibarikiwa na nini?
Okay. Mstari wa 20.
Ndio, 17:20.
Sawa, mstari wa 20 anasema na kuhusu Ishmaeli nimekusikia ombi lako, nitambariki, nitamjalia watoto wengi na kuwazidisha sana. Ishmaeli atakuwa baba wa watawala 12, nami nitamfanya kuwa baba wa taifa kubwa. Lakini agano langu litathibitika kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia mwakani wakati kama huu.
Asante. Kwa maana Ishmaeli hana agano. Tunakubaliana?
Ndio.
Ila Mungu akambariki kwa nini? Na mali.
Okay.
Kumbariki kama vile Esau hakuwa na agano kama Yakobo.
Ndio.
Lakini Esau aliambiwa ataishi kwa upanga wake.
Okay.
Tuko pamoja? Sasa tuangalie uzao wa Ishmaeli kwanza haraka haraka.
Ndio. Sawa.
Hapo Mwanzo 25 mstari wa 13 mpaka 18. Hebu soma haraka haraka afu tuingie sasa kwa nini Ishmaeli, wazao wa Ishmaeli baadaye waligeuka kuja kuwa na uadui na Israeli. Soma kuanzia 13.
Mwanzo 25 mstari wa 13 anasema hii ni orodha ya kufuatana na kuzaliwa kwao.
Nasemaje?
Nebayothi mzaliwa wa kwanza, Kedari, Abdieli, Mibsamu, Mishma, Duma, Masa, Hadadi, Tema, Yeturi, Nafishi na Kedema.
Ndio.
Hao ndio watoto wa kiume wa Ishmaeli waliokuwa asili ya makabila 12. Makazi na vijiji vyao vilijulikana kwa majina yao. Ishmaeli alikuwa na umri wa miaka 137 alipofariki.
Asante. Hiyo Masa, huyo mtu huyo Masa ndo alikaa pale sehemu ya Yasrub ambayo ndo Maka, ndo Madina, sorry.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa iko hivi. Baada ya hapo kizazi cha Ishmaeli
Ndio.
kiliweka asili ya ugomvi kati ya familia ya Hajiri na familia nani?
Ndio.
Ya Sara.
Okay.
Na huo ugomvi ukawepo na wakaanza kung'ang'ania ile nchi ya nini? Ya Kanani
Okay.
ambayo alipewa nani? Isaka.
Okay.
Tunakubaliana, tunanisikia vizuri eh?
Nakuelewa.
Sasa tuende katika mafungu mawili matatu afu tumalize hapo hii mada.
Sawa.
Afu itakuwa kiporo.
Sawa.
Sasa nikupe maandiko fulani hapa.
Ndio.
Hebu tusome kitabu kile cha Yeremia, Nehemia.
Yeremia, Nehemia, Nehemia ngapi?
Sasa hapa kina Ishmaeli washakuwa Waarabu.
Ndio.
Sasa nenda Nehemia 4:7.
4 mstari wa 7.
Inasemaje?
Sawa, mstari wa 7 anasema lakini Sanibalati, Tobia, Waarabu, Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa ujenzi mpya wa ukuta wa Yerusalemu ulikuwa unasonga mbele na kwamba mapengo katika ukuta yanazibwa barabara, wao walizidi kukasirika.
Waliofanyaje?
Kukasirika.
Waamoni leo ndo Wayordani hawa.
Okay.
Sasa tuko pale Sanibalati ambao ni Mwedomu ambaye anashuka mpaka Saudi Arabia huko, ambao walihamia huko, alafu na Waarabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walikasirishwa kwenye ujenzi wa ukuta wa nini? Yerusalemu. Sema 6:1 hiyo hiyo Nehemia.
Okay. Nehemia 6:1. Sawa. Mstari wa kwanza anasema kisha Sanibalati, Tobia, Geshemu, Mwarabu na adui zetu wengine waliposikia kuwa tumemaliza ujenzi wa ukuta na kwamba hakuna mapengo yoyote, ingawa tulikuwa bado hatujaweka milango ya marango, Sanibalati na Geshemu walituma ujumbe kwangu wakisema, Na tukutane kwenye kijiji kimojawapo cha tambarare ya Ono, lakini walikusudia kunidhuru.
Tuko pamoja mpaka hapo? Waarabu hao na watu wa Amoni wanataka kumzuru nani?
Ndio.
Yeremia, sababu waling'ang'ania ile nchi walikuwa wametaka kuichukua.
Ndio.
Kwa hiyo ugomvi wao kama maandiko yanavyotabiri katika ile Mwanzo 16 kwamba Ishmaeli atakuwa adui na jamaa zake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo walianza uadui mapema wakigombania eneo la nini? La Kanaani. Kwa hiyo ugomvi wa kugombania eneo la Palestina leo halijaanza nini leo.
Ndio.
Kwa mfano tu tuende katika mafungu haya.
Ndio.
Nenda Mambo ya Nyakati wa Pili
Nyakati wa Pili.
21:16.
Kulikuwa na Wafilisti na Waarabu wengine waliokuwa wakikaa karibu na Waethiopia.
Ndio.
Hawa Mwenyezi Mungu aliwapandisha hasira ili wapigane na Yehoramu. Basi wakaishambulia nchi ya Yuda, wakaiteka mali yote iliyokuwamo katika jumba la mfalme na kuwachukua mateka wanawe wote na wake zake.
Tosha. Kwa Waarabu walipiga na nchi gani? Ya Yuda.
Ndio.
Sasa soma Mambo ya Nyakati hiyo ya pili sura ya 26 mstari wa 7.
20 mstari wa 7. Sawa, mstari wa 7 anasema Mungu alimsaidia kuwashinda Wafilisti, Waarabu waliokaa Gurbaali na Wameuni.
Ndio. Ndio.
Waamoni walimlipa kodi na sifa zake zikaenea hadi Misri kwa sababu alipata nguvu.
Mungu akamsaidia Yoshafati kuwashinda nini Waarabu?
Ndio.
Sababu Waarabu walikuwa wanakuja kushambulia nini? Israel.
Okay.
Toka miaka hiyo hakuna Uislamu. Na nisikia vizuri?
Uzia.
Ulikuwa ni mfalme Uzia sole.
Okay.
Kwa ina maana Waarabu walikuwa na uadui wao na Israeli ulikuwa ni umeandikwa kabisa mpaka leo.
Okay.
Kwa hiyo ugomvi huko na ni ugomvi wakati ya mama na mama. Ila mwenye agano ni nani? Ni Sara.
Ni Isaka.
Na ni Sara kupitia Isaka.
Ndio.
Na Hajiri, Ismaili kupitia Hajiri nitakiwa anyenyenyekeze kwa nani?
Kwa bi mkubwa.
Kwa bi mkubwa. Sasa katika andiko la mwisho ambalo utatupa picha ya leo kuhusiana na ugomvi kati ya Waarabu na hao jamaa.
Ndio.
Ingawa kuna maandiko mengi sana mpaka utabiri wa Isaya 21 akitabiri kwamba utukufu wa Kedari utaanguka.
Ndio. Ndio.
Unaona? Utukufu wa Kedari ambao ni mtoto wa pili wa Ishmaeli. Kwa maana Waarabu maana yake mwisho wa picha watashindwa, hawatakuwa na nguvu ya kutawala dunia. Soma hilo andiko.
Ngapi?
83 kuanzia mstari wa 5 cha Zaburi.
Kitabu gani? Anasema mstari wa 5, naam, wanakubaliana kwa moyo mmoja, wanakula kiapo dhidi yako. Watu wa Edomu na wa Ishmaeli, wa Moabu na watu wa Hagari, watu wa Gebali, Amoni na mstari wa 4.
Hebu anza.
Wanasema njoni tuliangamize taifa lao.
Hebu anza mstari wa kwanza tu.
Anasema E Mungu, usikae kimya, usinyamaze e Mungu, wala usitulie.
Ndio. Ndio.
Tazama maadui zako wanafanya ghasia, wanaokuchukia wanainua vichwa kwa kiburi, wanapanga kwa hila kuwadhuru watu wako, wanashauriana dhidi ya hao unaowalinda.
Ndio.
Wanasema njoni tuliangamize taifa lao, jina la Israeli lisikumbukwe tena.
Waje kuangalia taifa lao, jina la Yesu fanyaje? Lisikumbukwe tena.
Lisikumbukwe.
Sasa kwa mimi nimewahi hatua ya kwanza nisije nikaangamizwa. Kwa hiyo ame time, amesema ile preemptive.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa ukiangalia hapo katika ile andiko utasikia mstari wa 6, hema za Edom na Waishmaeli.
Ndio. Ndio.
Wa Edom ndio hao wa Jordan. Waishmaeli watoto nani? Waishmaeli.
Ndio.
Na wa Moabu pia ni hao wa Edom na wa Hagari. Sawa? Hii inachukua na Gebali na Amon na Amaleki na Filisti, wa Filisti hao.
Okay. Ndio.
Nao wanaokaa Tiro. Ashuru naye amepatana nao, wamewasaidia wana wa Rutu ambao ni watu wa Jordan. Uwatende kama Midian, kama Sisera, kama Yabini penye kijito Kishoni, ambao waliangamizwa Endori wakawa samadi juu ya nchi, wafanye wakuu wao kama Orebu na Zebebu. Sasa hii Zaburi 83 ni kwamba wakumaliza, utaona ugomvi wao ulikuwa ni kutoka zamani.
Okay.
Na Zaburi 83 waliungana Waishmaeli, yani Waarabu wote wale, na watu wa Jordan, watu wa Syria, watu wa Lebanoni, mpaka huko Misri kuiangamiza nini?
Ndio.
Israeli.
Okay.
Ila Mungu hakuruhusu waangamie. Na leo historia imejirudia. Mwaka wa 48 waliungana.
Ndio.
Mwaka 67 walifanyaje? Waliungana wale wale katika jamii ile ile kuiangamiza nani? Waisraeli. Sasa kitu ambacho kiko hivi, ingawa Waisraeli pia wana uasi wao mwingi sana, lakini Mungu ameruhusu wasiangamie.
Ndio. Okay.
Ana ushuhuda nao kulingana na Warumi 11 ambao watakuja kufanya nao siku za mwisho. Kwa hiyo ina maana siku za mwisho Waarabu kwa mujibu wa maandiko watakuwa ni watu wa kushindwa.
Sawa.
Na siku zote wamefanyaje? Wameshindwa. Mungu amewapa kitu kimoja tu, kustarehe, kuwa matajiri, kuwa na mali, lakini wajinyenyekeze kwa bibi yao ambao ni Hajiri aliyomtoa Isaka.
Ndio.
Na ndani ya Isaka toka nani? Kristo, ambao Mungu alifanya agano naye na nani? La milele. Kwa maana ili Waarabu waweze kupata neema, waangalie Isaka ambao Kristo ametoka wapi? Ndani yake.
Kukataa kwao ndio ugomvi unaotokea mpaka leo unakuwa hivi, lakini Mwarabu hata kamwe hataweza kushinda zaidi ya kutumika. Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo nafikiri wakati mwingine na tukaichambua vizuri na kwa weledi ikaeleweka, watoto kwa wameelewa.
Sasa bwana, mimi nikushukuru sana kwa ajili ya hii mada ambayo tumeifanya.
Mungu
Labda kama na neno la mwisho kuambia watazamaji.
Okay, Mungu awabariki sana ambao mmenisikiliza kwa neema yake. Basi namba yangu ya simu ni hiyo, nafikiri utaka mafundisho yangu 0757 72 25 57. Mungu akubariki.